Mwanamume aliyejimwagia mafuta na kujitia moto na hatimaye kuaga dunia wiki iliyopita baada ya kukumbwa na hali ya msongo wa mawazo mjini Mombasa amezikwa leo katika kijiji cha Nyathuna, eneo bunge la Kabete. Kulingana na ripoti za polisi, zaidi ya vijana 13 kutoka kijiji hicho wamejitoa uhai kutokana na hali ya msongo wa mawazo hapo awali, huku wengine wakipata msaada baada ya kupata mawazo na fikra za kujitoa uhai. Aidha, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu, Anne Wamuratha, amechukua hatua ya kukabiliana na hali hiyo miongoni mwa vijana kwa kuanzisha kikundi cha Mama Boys kitakachowapa vijana mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na athari za msongo wa mawazo.
Ili hata zile ambazo hazifanyiwi kazi tuanze kuzindua miradi pale, tuweze kuwawezesha hawa vijana wapate mahali pa kuamkia kwenda asubuhi.
Has people, a personnel that is equipped to address the problem from the village level. And the county also takes over and train personnel to address the issue from the county level and the national likewise. Then in a span of 2-3 years, this will be a history, will be gone cases.
Ile mikakati tumefanya kama viongozi wa kidini na wa kiserikali, tumefanya mipango ya kuongea, ndio tunasema vikao vya counseling. Ile hali kadhalika tumekuja kama serikali, tumekuja na mipango ya kusaidia hivi hawa vijana kama kuwatetea machini za kutengeneza kablo, na wengine wanapewa nguruwe ndio wakuwe na kazi ya kufanya, kwa sababu wamesema wengi wamekuwa wakijitoa moyo au hai kwa sababu hawana na kazi ya kufanya.
Baada ya taarifa hiyo tunakwenda